Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini kwa sasa wananiita Mr Updates, na of course nimekuletea moja kati ya updates ambayo ina trend sana mtandaoni, na habari kubwa ni kuhusiana na ZariZeOssLady baada ya kuingia Bongo. Of course kuna mikataba ambayo amekuja kujaza kwenye kampuni ambayo huwa anafanya nayo kazi, na of course kwa sasa anapiga nayo kazi takribani miaka 3, lakini baada ya kusaini hiyo mikataba alifanya pia press conference. Of course aliongea na waandishi wa habari na aliongea nao vitu vingi, lakini kama ambavyo unafahamu kuwa waandishi wa habari hawana jambo dogo. Mmoja kati ya vitu ambavyo walimuuliza ZariZeOssLady ni kuhusiana na yeye kupiga story na Zuchu. Ebana, inafahamika kuwa Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz na of course kila mmoja anatambua. Mwanzo ilianza kama kiki, lakini mwisho wa siku tukaona kama imekuwa ni serious. Kwa hiyo waandishi wa habari baada ya kumuuliza ZariZeOssLady kuhusiana na yeye pamoja na Zuchu wanapiga story fresh, lakini Zari alimsifia sana Zuchu, na moja kati ya vitu ambavyo aliwajibu waandishi wa habari ni kuhusiana na kuwa watu wanafikiria kuwa yeye hapigi story na wapenzi wa Diamond Platnumz. Of course alimzungumzia Hamisa Mobetto, lakini alimzungumzia pia Zuchu. Alisema kuwa wote anapiga nao story wako fresh kabisa. Lakini kubwa kuhusiana na swali ambalo aliulizwa kupiga story na Zuchu, alisema anapiga naye story Zuchu fresh kabisa, lakini pia anasema watoto wake wakija Bongo, moja kati ya mtu ambaye anawakea sana ni Zuchu. Of course amesema Zuchu anawalea fresh watoto wake pindi ambapo wanakuja TZ, na amesema sometimes huwa anawasiliana naye sana ili kuwajulia hali watoto wake wakati wako huku Bongo, na anajua pia atawatunza fresh, na of course anawatunza vizuri. Ebana, hayo ndio majibu ya ZariZeOssLady baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusiana na kupiga story na Zuchu. Lakini of course ni moja kati ya kitu ambacho kimetushangaza wengi, kwa sababu baada ya kuongea kuwa anapiga naye story fresh na kuna wakati huwa anawasiliana naye sana kuliko Diamond Platnumz. Na amesema pia Zuchu ni mtu peace, ni binti ambaye anajielewa. By the way, amempa sifa nyingi sana Zuchu kuliko ambavyo tulikuwa tunategemea, kwa sababu tulihisi labda kwa sababu Zuchu anatoka na Diamond Platnumz na Zari pia tuliona alikuwa ni mzazi mwenzia Diamond Platnumz, basi design kama hawatakuwa wana story kama ambavyo Zari ameongea, lakini alisema sio tu Zuchu anapiga nao story, hata Hamisa Mobetto na kadhalika. Of course tumependa chemistry ya ZariZeOssLady pamoja na Zuchu kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo hatukuvitarajia kabisa kuona wanapiga story fresh na kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ikiwemo kusaidiana kulea watoto. Hapa nazungumzia pindi ambapo watoto wa Zari wanakuja Bongo kumtembelea baba yao Diamond Platnumz. Lakini pia tumependa Zuchu pia sio mbinafsi, kwa sababu wangekuwa mabinti wengine wangemvimbia sana ZariZeOssLady, lakini anafahamu kuwa amekuwa kama ni sister wake by the way, kwa sababu Zari pia ni mkubwa kuliko Zuchu, lakini Zari alishadate na msanii Diamond Platnumz before Zuchu hajakutana pia na Diamond Platnumz. Of course pia ni respect, big shout out kwa Zuchu. Of course tumetambua ni kwa namna gani ambavyo alilelewa fresh Zuchu, lakini ni kwa namna gani ana respect, kwa namna gani anawakea pia watoto ambao yeye sio wake. Tumeshazoea pia familia mbalimbali watoto ambao mama amewakuta, it means kama vile ambavyo Zuchu amewakuta watoto wa Zari ni watoto wake wa kambo, tumezoea kuita namna hiyo. Tumeona mama wengi huwa wanawanyanyasa watoto, lakini Zari amesema kuwa imekuwa ni tofauti sana kwa Zuchu pindi ambapo watoto wanakuja. Of course atakuwa na wahoji mambo mengi, lakini wale watoto wanamwambia kuwa waliishi na Zuchu fresh kabisa, kama ambavyo pia yeye hakutarajia of course kuona Zuchu anaishi na watoto wa Zari fresh, na amekuwa kama ni mama yao ambaye amewazaa. So pongezi nyingi ziende kwa Zuchu, lakini pia pongezi nyingi ziende kwa Zari pia, kwa sababu Zari pia na yeye amekuwa ni mtu ambaye ana respect, amekuwa ni mtu ambaye ana maono ya mbali, kwa sababu wangekuwa wasichana wengine pia wasingepiga story fresh na Zuchu na wasingeruhusu pia watoto ambao Zari amewazaa na Diamond Platnumz kuja nao Bongo, kuweza kuwakea na Zuchu, kumwamini pia Zuchu kuishi na watoto wake. Of course ni kitu kikubwa by the way. So big shout out sana kwa Zari pia kwa kuweza kumwamini Zuchu na kumkabidhi watoto aweze kuangalia, of course aweze kuwakea na kuishi nao kama ambavyo Zari anaishi nao. Bana, mi sina mengi sana. Of course niliona sio mbaya, bora niweze kukuletea wewe updates ambayo na trend sana mtandaoni kwa sasa. Kama una maoni yoyote, kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Zuchu au kama una chochote ambacho ungependa kumshauri ZariZeOssLady, basi tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini nichukue pia time hii kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Mmejihakikishia hampitwi na kila updates ambayo tunadropisha on time, na mmekuwa wanafamilia wa kudumu wa Shafii TV. Lakini pia niwakumbushe wale wote ambao bado hamja subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV, it means ni mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaikliki ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunadropisha on time. Lakini pia hautopitwa na audio review, video reaction, habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Ebana, usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Thread, Snapchat pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii Da Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu. Till next time, niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel ya Shafii TV Online. Bye bye.